Yanga wamekurupuka.
Mm.
Ukijaribu kumtazama kocha Gamondi, kwa sababu zozote zile za kiufundi kama mkuu wa benchi la ufundi hauioni hata moja ya kuweza kumuondosha, na hasa kwenye kipindi kama hiki.
Mm.
Hiki ambacho kinatokea Yanga sio kitu kigeni. Nilizungumza hapa juzi kwamba timu zetu na hasa Simba na Yanga bado hazina heshima kubwa sana kwa walimu, kwa sababu hawaamini kama walimu wana mchango ule wa 100% kwa wao kuweza kushinda na wao kupata mafanikio. Na nikasema wazi kwamba sehemu kubwa ya wachezaji wa hizi hasa hizi timu zetu kubwa mbili hawasajiliwi kwanza hata na hao walimu wenyewe.
Mhm.
Sehemu kubwa ya hao wachezaji wanasajiliwa na viongozi.
Mm.
Mwalimu anakuja, anapewa squad, aenda nao kwenda kupambana.
Yeah.
Na sometimes hii inapelekea hizi friction ambazo tunaziona. Kwa mfano, imewahi kuelezwa, haikuthibitika, kwamba kulikuwa kuna mvutano kidogo ya namna ya kumtumia Yan Baleke kwenye timu, kwa sababu inasemekana halikuwa pia chaguo la mwalimu na hakupropose, amemkuta.
Mm.
Kwa hiyo possibly kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Kwa hiyo viongozi wetu huwa hawaoni tabu yoyote. Yaani mimi huwa nikizitazama Simba na Yanga huwa naamini wana haya makocha ni kwa sababu za kikanuni. Kusingekuwa kuna kanuni, Hersi angekuwa kwenye benchi la ufundi la Yanga anaiongoza timu.
Mm.
Unanielewa? Labda Salim Try Again kakaangu angekuwa yuko pale Simba, au Mzee Mangungu yuko kwenye benchi la ufundi anaiongoza timu.
Ah.
Kwa sababu timu zetu za Simba na Yanga zina utamaduni wake ambao zimeutengeneza. Viongozi wana nguvu kubwa za kiufundi pengine kuliko hata hao walimu. Ndio maana haishangazi. Kwa hiyo mimi huu nauona tu ni kukurupuka kwa timu.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.